Kusalimu kwa jina la Yesu. Ndugu yangu wa timu yetu ya Rise and Shine, kukaribisha tena sasa hivi katika grupu yetu ya Rise and Shine, kwamba tuna hiyo mipangilio tumeweka ndani, umeona pia. Tuko na hiyo ya kuhubiri, programu ya kuhubiri pia, tuko na programu pia ya teaching, tuko na programu pia ya kufanya business. Pengine unataka kutangaza business ya kwako, unasema mimi nataka business yangu nitangaze ama niweke mahali kwa WhatsApp, utaweka wapi? Sasa hapo kwa Rise and Shine umekaribishwa sana, ingia ndani, rusha business yako hapo ile ambayo unataka kutangaza, lakini uhakikishe kwamba umenipigia simu, nimepata habari ya kwamba kuna kitu unataka kufanya ama unataka kuweka katika timu yetu ya WhatsApp ya Rise and Shine, na tutaongea zaidi kuhusu hiyo, but uwe unaweza kuwa unaweka, but unipigie simu niweze kujua ya kwamba utaweka kitu, tuongee kwanza kabla haujarusha. Now hiyo ni ya pili. Pia tatu, tuko na pengine kuna church uko nayo hajulikani mahali penye hiyo church iko, unataka pia ukisha post kule kwingine unaleta pia, unanipigia simu unaniambia church yangu nataka kutangaza kwa Rise and Shine, kwa hiyo group yako utafanya aje? Tutaongea zaidi kuhusu hiyo. So na wewe pia nitakuruhusu pia uweze kurusha hapo tangazo ka advert kako tu kutangaza church yako ni gani, unaweka hapo, alafu unaweka umeeleza na unaweka pia namba ya simu, watu wanaweza wakakupigia wakikutafuta, ili iwe rahisi kwako kupatikana. So hiyo pia itatusaidia pakubwa. Wewe ambao uko na business yako ya kuuza manguo, mwingine pia ameweka hapo, rafiki yangu ameweka yake ya kuuza manguo pia hapo. So ukiwa na yako ya manguo, ya bags na kadhalika, so lete hapo ndani, weka tu hapo, lakini kabla uweke, nimesema unipigie simu angalau niweze kujua kwamba utaweka. Usiweke nistukie tu umeweka, hapana. Nipigie simu uniambie nataka kuweka business yangu, nijue ni gani. Kutoka hapo pia nitakuruhusu uweze kuirusha angalau iweze kusaidia wale ambao ni wanunuzi waweze kupata pia hapo. Alafu pia ukishafanya hivyo, chukua pia uweze kushare na wewe pia na wengine pia, share na wengine pia, hii group yetu, share na wengine pia, waelezea kwamba nimerusha nguo zangu ama nimerusha business yangu katika Rise and Shine group. Enda uangalie hapo ni nini nimeweka hapo. Watu watakuwa wanaangalia zaidi, wanaingia kwa wingi, wakitazama, wakinunua, ukipata pesa, ukipata hela ya kukusaidia kusonga mbele, business yako inaweza kuinuka. Sababu ya nini? Umejitolea na umeweza kuleta katika kwetu Arise and Shine kwa group. So Mungu akubariki sana unapofanya hivyo. Ili kitu tunakataa hapa kwa hii group ni mambo machafu. Usiweke vitu chafu chafu, usiweke mtu akiwa hayuko sawa hapo, usiweke vitu mbaya mbaya hapo za kuchafua watu roho zao ama za kufanya watu yani za aibu aibu. Hiyo sasa tunakataa hiyo, hatuwezi tukakubali, maana tukiona pia tutaondoa, lakini ukiweka kitu mzuri itakuwa sawa. But kabla uweke, nimesema kwamba nipigie simu, namba ya simu iko hapo, uweze kunijuza nijue, alafu nitakuruhusu uweze kuweka hiyo report ama hiyo tangazo ungependa kuweka. So Mungu nakubariki sana na nakuombea sana hiyo business yako ifaulu na iinuke zaidi, upate watu wa kukuletea vitu, wa kukuja kununua vitu zenye umenunua, na pia wengine pia wakuletea zingine, ununue, ununue ukiuza, ununue ukiuza. Nasema ununue ukiuza in the name of Jesus Christ. Nakutabiria kwamba unaponunua vitu ulete hapa ukiuza, Mungu akusaidie upate customer, ziende ununue, ukuje uweke, uuze, watu wapate, upate pesa za kusaidia uinuke, uwe na branch ya duka zako, uwe na branch ya kazi zako, uwe na branch ya business kubwa kubwa. I declare, I decree na prophesy kwako, uwe na kazi kubwa, branches kila mahali, zizaane ziwe nyingi in the name of Jesus Christ. Natangaza kwamba hiyo kwako imetendeka, unaweza ukasema amen. So Mungu akubariki na uzidi kufanya hivyo, na labda kuna jambo ungependa kuniambia upita kunipigia simu, nipigie simu uniambie, ningependa kufanya 1 2 3, na sijui nitafanya aje, nitakushauri pia. Tunafanya counseling, prayers and counseling, tunafanya pia. So umefika mahali umekwama, hauna mbele wala nyuma, nitafuta mtu kufanyia counseling and prayers, nitafute, nipigie simu, nitaongea na wewe. Wewe ni youth, wewe ni nani, wewe ni mwanalika, wewe ni teenager, wewe ni Sunday school, wewe ni nani, kama wewe ni mama, kama wewe ni mzee, au unahitaji counseling, prayers and counseling, prayer and counseling, nitafute, nipigie simu, nitaweza kuongea na wewe, nitaweza kukusaidia. God bless you na uwe na wakati mwema. Shalom, shalom.
Bye bye. Shalom, shalom.